Uzuri wa professional ananyoa na direction ya your hair, venye your hair ina grow. Anaangalia texture ya nywele vizuri, na microscope, what's happening, hii nywele ina grow aje.
Oh my God.
Ananyoa from the root.
Unaweza
Ana exfoliate. Ukitoka hapo unatoka ukifeel poa.
Mwanamke wewe.
Ukienda home mama hiyo siku anafurahi sana.
Kama una mama.
Kama una mama sasa hii Nairobi una
Arimis utafurahia.
Bas. Arimis hiyo siku itaisha.
We?
Yes.
So hiyo ni pesa ngapi?
Hii manscaping. Manscaping inakuanga 2500.
Allah. Allah. Allah.
But it's a long process, ina taking like 20-30 minutes.
Kuna dem anakuja tu hapo anaanza tu ku.
Anaanza tu kunyoa. Si Unajua hata mademu wenyewe wanafanyiwa hivyo kwa spas.
What if hey?
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
No, ni sawa, but ile ni waxing, wanapakwa hivi nafaa jua, anasikia nduru, anapiga nduru, imeisha. But 20 minutes uko tu hapo.
Juu hii kitu ni sensitive.
Hiyo kitu ya mwanamke inatokanga kama discharge na inakuanga na joto. So kama mwanaume utasikia hapo joto imeongezeka, kuslide kumekuwa kwingi na utamu imezidi. Na ujue almost kila mwanamke ako na kasign anakuanga nako wakati ya kumaliza. Kuna mwanamke atakushika kwa nguvu, kuna wengine watatetemeka, kuna mwenye ataitana majina.
And is it true that women cheat more than men?
These people cheat.
Will you keep quiet?
These people cheat. Whether you are the best, whether you are good. Na kuna kitu mbaya kama uko na pesa, you are good in game, you are good in everything, na bado unachitiwa. Worst of it, unachitiwa na the most useless person in your own view.
Chai, chai, there is God. Oh.
So these things do happen.
Kama uko na pesa na unapeana stima vizuri bado unachitiwa.
Let me tell you how love works. When you have money, atakuja juu ya pesa. Ukishaanza kwa romantic, let me tell you how this lady speak outside the, lakini Obinna ni bambi.
Allah. Allah.
Ya kila time tu pesa, he does not even care my feelings. Unapata amechukua boy ovyo campus.
Jesus! Jesus!
Kaboy took a first year. These things do happen, by the way, when you get into marriage. Get used to it. People don't want to accept, people don't want to admit, but they do happen. Uende gym. Bro, tumechezewa vibaya. Hai. Accepting. Because I've met situation where men don't want to accept.
Jambo la kwanza, usiruhusu mwanaume wako akuwekee vidole wakati wa kujamiana. Jambo la pili, usiruhusu mwanaume wako atie vilainishi sehemu za siri kama vile mafuta, asali na kuendelea.
Allah
Jambo la tatu, usiruhusu mwanaume wako akunyonye utupu sehemu za siri. Kwa maana ya kwamba anaondoa bakteria walinzi katika sehemu zako za siri na kukuletea bakteria wabaya kwenye mfumo wako wa uzazi. Kumbuka, afya yako ndo mtaji wako, na bila afya huwezi kufanya chochote.
Do you know the desire of every woman is to control a man, knowingly or unknowingly? It is in their DNA to control. And do you know when a woman feels she's not controlling a man, yo jam. And then when a woman controls a man, pia ana jam.
Jesus! Jesus! Jesus!
It's a paradox. Wasee wengi wameachwa kwa relationship ni juu walikuwa nafikiria nikisubmit atanipenda.
Hapana, jaribu.
Sometimes hiyo story ya kubeba bags juu unafungua mlango, kuna kitu inamwambianga, si ukue tu mgumu kidogo, nijaribu kukufanya msoft. It's like a reverse psychology. They want to control, but they don't want to control. So that tension of haukontroliki, saa zingine unakontrolika.
That is what keeps them going. But the day unaanza kusema okay, wacha tu nikuwe lovey-dovey, nitulie. Mimi nikiambiwa jump na jump, sitaki kuargue. Hiyo ndio day utaachwa.
Allah. Allah.
Have you ever realized the people we call good men are single?
Wanaume tu nikisha kuangalia macho hivi, nikutazame hivi, nikumind. Shakupea.
Allah. Allah.
Kumind ne. Kumind. Kumind ne.
Wanaume wanaweza fanya ufikirie wewe ni mrembo juu ya kasusu. Unaweza amka asubuhi upate inbox kama 2000 wote wakikwambia wanakutaka, ufikirie wewe ni mrembo, lakini wanataka tu kuonja.
Mi mwanaume si nibeba ujinga. Wanaume wote ni maumbwa.
What are you saying, bwana?
Babako atabweka saa ngapi?
Will you keep quiet?
Allah.
Chai.
Allah.
Chai. There is God. Oh.
Nilikuwa na wake wawili nikiwa niko Dodoma. Chumba mke, chumba mke.
Okay.
Chumba white dent, chumba black beauty.
Sawa sawa.
Chumba changu mimi.
Okay.
Chumba cha watoto, chumba cha chakula, chumba cha wageni. Ninawapa zamu. Black Beauty anakuja kwangu siku mbili, anarudi chumbani kwake.
Okay.
Mimi ndio niliowaoa. White Dent naye anakuja kwangu siku mbili, anarudi chumbani kwake. Wiki na siku 7, siku 3 haji mtu. Natialisha kukutana nao tena, au sivyo watakuua.
Hey. Allah. Allah. Allah.
So
poa sana. So what type of lady that you can't date? One, kama uko na matako kubwa, you are not my type.
God have mercy.
Hello.
Number 2, kama uko na pin hapa, hiyo kipini hapa, kachuma hapa, kwani wewe ni ng'ombe?
Wewe.
Number 3, kama uko na tattoo, actually kama uko na tattoo, you are not even my type. Don't even come close to me.
Hey.
Pitia huko kando, you are not my type.
Okay.
Number 4, kama unaendaga sherehe, mademu wote huenda sherehe udinywa bro. Mi siwezi date dem anaenda sherehe.
Okay.
Kama unaendaga sherehe, don't even come to my inbox. You are not my type.
Do you come with two teachers?
Number 5, kama uko na mtoi.
Allah.
Kama uko na mtoi, enda kwa msee alikudinya akakupea mtoi, usikaribie kwangu.
Funga mdomo yako.
You are not my type. Number 6, kama ameweka hizo ma earrings huku zaidi ya 4 ati zimezunguka hivi masikio. Ah, hiyo ni red flag man.
Red flag.
Eh.
Mwanaume ukitaka kuishi na mwanamke hautaki kutumia nguvu, inabidi utumie akili kwa sababu sisi hatuna akili.
Allah. Allah.
Nyie mna akili?
Yeah.
Okay. Wewe unazo?
Mimi nina 0.5 kitu kama hicho.
Oh my God.
Wanaume hawapendi kelele. Hawapendi kelele. Yaani mwanaume anapenda ukimwambia kitu mara moja ataelewa.
Okay.
Mwanaume kama amefanya kosa mwambie mara moja ataelewa. Yaani ile kuendelea kulirudia rudia, yaani inakuwa kama vile nyuki anatembea kwenye masikio. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mithali, mwanamke anayepiga kelele hana akili.
What are you saying, bwana? What are you saying? You saying?
Kwa hiyo tupunguze kelele. Yaani kama kuna kitu amekosea, ongea naye, maliza. Sio leo unakiongea, kesho unakirudia, kesho kutwa unakirudia, kesho kutwa unakirudia.
Okay.
Wanaume wengi hawapendi makelele. Wanasema kwa siku, mwanaume kwa siku anaongea maneno 6,000 minimum. Lakini mwanamke kwa siku anaongea maneno 24,000.
Allah. Allah.
Alafu sasa huwa hatuongei point. Yaani ukiwa na mwanamke ambaye anaongea point tu, huyo sio mke. Na hivyo mwanamke anataka ukae umsikilize.
Every word. Na ndo nitakuja kuzungumza na wanaume kwamba mwanamke ambaye hapati muda wa kusikilizwa, kwanza ana msongo mkubwa wa mawazo, kichwa kinamuuma.
Sasa kama mimi sijakataa.
Ai. Ai, ai, ai.